Na utata kati ya serikali ya Kenya na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kuhusu usambazaji wa dawa zinazotumiwa kupunguza makali ya ukimwi unaendelea kutokota. Hii ni baada ya kubainika kwamba USAID bado inazuia shehena ya dawa hizo katika bandari ya Mombasa, licha ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuiambia kamati ya bunge wiki iliyopita kwamba maelewano yameafikiwa kuhusu kusambazwa kwa dawa hizo.
Utata umezuka upya kati ya Kenya na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kuhusu shehena ya dawa za ARVs iliyozuiwa katika bandari ya Mombasa tangu mwezi Januari, ikibainika kuwa USAID imedinda kuachilia dawa hizo zinazogharimu shilingi bilioni 2.1 kupitia kwa halmashauri ya kusambaza dawa nchini KEMSA, na badala yake kushikilia kwamba kampuni ya Chemonics ipewe kandarasi ya usambazaji. Changamoto ya kuhusisha Chemonics ni utaratibu mgumu na ambao utachukua muda mrefu kwa dawa hizo kuwafikia wahusika.
We have enough.
Utata huo mpya unajiri siku chache baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kuieleza bunge kwamba serikali ilikuwa imemaliza kulipa kodi iliyokuwa imesalia na kuwa msaada huo kutoka USAID ungesambazwa kwa zaidi ya watu milioni 1.2 wanaotegemea dawa hizo nchini.
We have released the consignment that was there sent from the United States, the one that I referred to earlier, where there was an issue. What happened, and this also answers the question regarding the distribution of it, is that in a letter written to me, which is Annex 13 in the documents that you have, the US government actually agreed that we use the system that we have been using in the past for distribution.
Runinga ya Citizen imebaini kwamba shirika la USAID litatoa baadhi ya dawa kwa Wizara ya Afya, ila itaendelea kuzuilia zile muhimu za ARVs. Hofu na wasiwasi imeanza kuwakumba mamilioni ya Wakenya wanaoishi na virusi vya HIV, huku dawa hizo zikiendelea kupungua. Ni hali ambayo imesababisha serikali kutafuta njia mbadala ya kuokoa jahazi, Benki ya Dunia ikiingilia kati. Kesho KEMSA kwa ushirikiano na Benki ya Dunia inatarajiwa kusambaza dawa za ARVs zinazogharimu shilingi milioni 125 zitakazowafaidi watu 106,000 wanaoishi na virusi vya HIV katika kaunti ya Kisumu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.